Twalitukuza jina lako e Bwana. Naomba utuinue mikono yako miwili mbele za Bwana, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine uliyetuwezesha kuona mwaka huu na kuwa kesha ya leo katika mwanzo wa mwaka. Twajifungua kwako Bwana, tunenee, tuhudumie, badilisha maisha yetu, sauti yako iwe wazi kwetu. Mwaka huu tunakataa kutembea kwa kupapasa papasa, lakini tunatamani sauti yako iwe wazi, na ili tufike mahali ulitamani tufike. Natangaza mwaka huu hautakuwa kama miaka mingine, maana uwepo wako e Bwana utaleta utofauti. Bariki watu wako Bwana, na nyenyekea na kujiweka mikononi mwako, ukanitumie kuwa baraka hapa kwa kanisa hili na watu wako. In Jesus name we pray. Naomba useme amina. Asante sana praise and worship. Kabla tuketi, nataka kushukuru Bwana sana kwa sababu ya our Reverend. Asante kwa nafasi hii kunikaribisha katika kanisa hili, hasa mwanzo wa mwaka huu. Wachungaji wote walio hapa nimesikia wametajwa wengi, watumishi wa Mungu tunawaheshimu, viongozi wa kanisa hili na kanisa lote la Shama kwa jumla na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa heshima kubwa uweze kuchukua kiti chako na ukaweze kuketi katika uwepo wa Bwana. Nimekuja na wapendwa wawili ambao ni watumishi wa Mungu. Naomba tu wasimame wasalimie watu wa Mungu hewani, ili tuweze kuingia katika ministry na wasalimianeni. Asante sana. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Bwana sababu ya kanisa hili. Kama vile mtumishi wa Mungu amesema, mimi naitwa Bishop Jackson Karanja na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Simseme amen. Mimi sio mgeni kwa sababu mimi kama vile ametaja, mimi ni bishop na mimi ni mpendwa pamoja na ministry hii ya Shama, na kila wakati nakuja hapa nakuja nyumbani. Niseme katikati ya makanisa mengi ambayo mimi ni bishop wao, this church is very special to me. This one. Amen. Every time nakuja hapa, kusema ukweli, yani vile mnasifu na kudance, nyinyi mko na neema nyingine. Nikiitishwa watu wanajua kusifu, nitaleta nyinyi. Bwana asifiwe. Na kile kinanifurahisha ni vile mnafunguka na kutumikia Bwana na moyo ulio na furaha kubwa. Bwana asifiwe sana. Kama vile mtumishi wa Mungu amesema, leo niko na kesha mbili, na nilikuwa nimemuomba nikuje saa 8, akaniambia uanze kwetu, maana yeye alikuwa ameniita kabla mwaka uruke na huko, akaniambia kuna kesha leo. Hii kesha na hiyo ingine ilikuwa kuwe na mkutano wa maombi, ile ministry na hubiri inaitwa Soul Harvesters. Tulikuwa tuwe nayo mchana, lakini wakabadilisha wakaweka usiku, na wakaniambia lazima niwe. Leo nimeacha kanisa kwetu, watu wamejaa kama elfu. Makanisa yetu yote ya Nairobi kama 40 churches wamegather kule, tumewaacha wamejaa huko, na ikawa lazima nifike. Amen. Nilikuwa nimeambia bishop huyo mwingine wetu asukume, akaniambia hapana, hiyo ya kwanza watu wanataka kusikia neno la Baba. Sasa tukapanga na Reverend nianze hapa, simseme amen. Na let me say, na sina ubaya, nasema hivi kwa unyenyekevu, I am here to release apostolic blessing. Nikimaliza hiyo naenda na nasikia hiyo authority. Simseme amen. Yani I'm here to unlock your life na kutangaza hii mwaka uende ufaulu. Na ni vizuri useme amina.
Hayo mengine Reverend atawafundisha. Mimi nasimama kwa hiyo mamlaka kama askofu, na haijalishi wewe umetoka wapi, na haijalishi wewe ni wa kanisa lipi, na haijalishi unaitwa nani, but I feel in my spirit, yeyote aliye ibada hii, hata wale wanatufuata kwa mitandao, maisha yako lazima na sharti yafunguke. I say I unlock your life. Oh, Shandarabo Sata. Hey, hallelujah. Na sio tu kiroho, hata kimaisha, kibiashara, kifedha, lazima maisha yako yafunguke. Salimia mtu aliye karibu na wewe, mwambie mwaka huu lazima maisha yako yafunguke. Amen. Kutakuwa na wepesi wa kusonga. Jina la Yesu lisifiwe. Hallelujah. Salimie kama uko area. Inua mkono sema, this is my night. Nataka tukubaliane na wewe. Nataka tukubaliane na neno la Bwana. Nataka tukubaliane na Roho Mtakatifu. Nataka tukubaliane leo mwaka wa 2026, kinyume na mapepo, wachawi na washirikina, hautakuwa mwaka wa kawaida kwako. Mimi wacha niwaambie, haijalishi umeambiwa nini ama unasikia nini katika mwili wako. Unajua mtu anaweza kuwa anasikia dalili za kansa, ama unaona kama hii mwaka kuna giza. But I am here to declare this is your year ya kupenya sana. I already feel the anointing. Hii ndio huu mwaka ni wako, na mtajua I am a prophet. Maana kuna watu wameketi hapa, by December this year utaangalia nyuma na ushindwe kama ni wewe. Kuna watu hawatakutambua, not because Bishop Karanja is preaching, but because this is your season. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Na ni vizuri uinue imani yako. Ni vizuri uinue your expectation. Ni vizuri uinue moyo wako kwa Bwana na uagree na Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo nashukuru sana Reverend. Again, I'm humbled. I know you are loaded as my son. I have faith in you. Najua Mungu anakupeleka mbali sana your wife. Nawapenda sana. Napenda zeal. Napenda ile zeal uko nayo kwa kazi ya Mungu. The zeal. Hiyo mzigo. Na vile unajitoa. Na vile hauna mzaha mkiwa na mke wako kwa kazi ya Mungu. Na I'm telling God will take you far. Maana I know your heart. Wewe hakuna kitu unaweza spare kwa ufalme wa Mungu. Mungu wetu akufanikishe. Simseme amen. Kwa hivyo Mungu awabariki. Maybe haujawahi tukutana ama tushawahi kutana, wewe isikusumbue hiyo. Amen. Hiyo mambo ya kujuana ama hatujuani, bora upokee uwezo wa kusonga. Na mimi ni bishop yenu saa hii. Saa hii mimi ni bishop wako. Na I am going to correct every error. Hata kama kuna makosa in your life. Nimeraigua amani. Hata kama kuna maneno ilinenwa, si nikuongea, si nikunena walinena, nami nasimama na nena. Maana maneno yanavunjwa na maneno. Inua mkono useme amen. Hata kama kuna neno lilinenwa kinyume na wewe ama watu wenu, hata kama ilinenwa kwenye vizazi 10, tutarudi huko nyuma tukivunja-vunja. I stand upon the word of God and the authority of Christ by the blood of Jesus, and I destroy every negative word iliyonenwa maishani mwako. Somebody say amen. Usicheze na mafuta ya Mungu, maana mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kuvunja maneno. In fact, nakumbuka vile Bible inasema kitabu cha Deuteronomy 33 verse 6 ya kwamba kuna mtu anaitwa Ruben. Ruben ni kabila moja la Israeli, na Ruben ndiye alikuwa firstborn wa Yakobo. Na mnajua alilaaniwa na baba yake in Genesis 49 kwa sababu Ruben alilala kitanda ya baba yake, akachukua the concubine.
Akaambiwa hautabarikiwa, you shall not excel. Baba yake akamwambia hivyo, na kweli kabila ya Ruben ikakwama over several generations. Sasa wakati Musa alikuja akaangalia kabila zingine zinaendelea, lakini kabila ya Ruben haisongi tena, ni wachache. Akajua ni yale maneno yalinenwa na Yakobo, na Yakobo alinena as a father, akasema Ruben, you shall not excel. Okay, hiyo ni Genesis 49 verse 2 and 3. Akasema hautaendelea. Sasa Deuteronomy ni Musa. Musa alipokuja akakanusha yale maneno yalinenwa na Yakobo. Kwa nini Bishop Karanja? Musa yeye ni pastor, yeye ni priest wa Israeli, yeye ni kuhani, yeye ni nabii, yeye ni mtumishi wa Bwana. Biblia inasema akayavunja yale maneno, akasema Ruben aishi na watoto wake waongezeke. Akasema na Kiingereza, let Ruben live, may he excel. Akakanusha yale maneno yalinenwa yaliyofunga kabila ya Rubeni. Kutoka hiyo dakika, wapendwa, Ruben, kabila ya Ruben ikaanza kusonga. Nami nasimama kama Musa, nasema nasimama leo kama Musa, ninaingia leo kama Musa. Maneno yote yaliyonenwa yanashika maisha yako, hata kama ni wachawi, hata kama ni washirikina, hata kama ni madevil worshiper, hata kama ni nini kilifanywa, hiyo maneno yote yaliyo kinyume na wewe, nasema imevunjika. Ruben aishi. May Ruben live. May he excel. Ekamotaraigua. Nasema may you excel. Nĩ niĩ ndĩroiga rĩu, nasema may you excel. Agamũtĩrĩ mũranyita. May you excel spiritually. May you excel financially. May you excel in life. Naondoa chochote kinakukwamisha. Semeni amina. You shall excel. Nasema uendelee. Yeyote aliye ibada ya leo, mwaka huu wa 2026, ninaondoa chochote kimeshika maisha yako. May Ruben live. May you excel. Salimia mtu aliye karibu nawe, high five, mwambie may you excel. Hebu keti kidogo. Hebu keti kidogo niwaambie, keti kidogo, nataka kuwahubiria. I'm here to bless you. Mimi sina biashara ingine. Wangapi wako tayari kupokea anointing hiyo? Na I am ready. Nimeombea kesha hii sana. Shenda rabosita. Ndakwira oma oma we. Lazima usoke. Kama Ruben na ni dhambi ya usherati walifanya, alikuwa baba yake amefanya na ilivunjika. Hata sisi tunasema wewe na ni mtoto wa Mungu, lazima usonge. Hiyo ikavunjika na Ruben akafaulu. Wewe lazima uexcel kifedha, kibiashara, kiafya, kihuduma, kijamii. Ene mũraigua nĩ ndatangatha ta ndungata nyamũre. Wewe na niwe ndĩrera, you shall excel. Mũtikiuge amen andũ aya. Hallelujah. Na kanisa hii i-excel na isukuma by the anointing. Ikanisa ifunguke haraka. Lakini mũrĩa ndĩraigua, what I'm feeling in my heart, sio lazima upitie process wengine walipitia. Nasema sio lazima. Atie ikokia, sio lazima. Sio lazima uchukue miaka 10 ili uendeshe ka Probox. Sio na andũ matige gũtũrehera maũndũ mao. Sio lazima nipitie ile process na ile miaka alipitia ili anunue kanyumba. Inua mkono, nasema sio lazima.
Maana pande hii ya Mungu, are we together? Mambo sio lazima ifanane. Neema inaweza kupeleka haraka. Jina la Bwana lisifiwe. Kitabu cha Kutoka, wacha nihubiri kama mtu wa Mungu, alafu niwaachilie muendelee. Rĩtwa rĩa Gatũrũme rĩtikĩgocwo. Wapendwa, nasikia ni kuzuri. Usidanganywe, sio kubaya, sio kubaya. Mungu ako na sisi. Ondoa hiyo mawazo, hiyo attitude ya negative. Anza na wahubiri wote mlio hapa, kuona uliacha kanisa lako ukaja, ndakwira oma na kwambia, I feel I have. Usikubali kutoka hapa kabla sijakuwekelea mikono. Wewe mtumishi wa Bwana, si wewe Mungu amekuita. Mama, ministry yako lazima itapokea fresh anointing. Woo! Haya, Act chapter 28, Matendo ya Mitume 28. Na nena tukifupi sana, alafu tuombe, niwaachilie tuendelee na kesha. Thank you Holy Spirit. Takunena kile nasikia in my heart, na I will be preaching prophetically. Kufundisha tutakuja kufundisha baadaye. Wacha kwanza tupate mwelekeo. Hiyo mengine tutadiru nayo on Sunday. Sema amen. Are we together? Na mengine ya Bible school, wacha kwanza mimi ninene rhema word, rhema. Rĩu macio mangĩ nĩ mũkũrutwo kahora kana mwĩthomere. Lakini hii ya kiutume wacha niachilie hiyo. How many are ready? Jina la Bwana lisifiwe. Verse 1, and the Bible says when they were escaped, hawa ni akina Paul na wale ambao walikuwa nao, chapter 27, wamepitia hali gumu sana. Siku nyingi hawakuona jua. Hata kuna wakati Paulo amesimama akawaambia, msijali, hakuna hata mmoja wenu atapotea, ni merikabu peke yake itapotea. Wame struggle the storm, kulikuwa na dhoruba kubwa, lakini Mungu aliwasaidia wakasurvive. Na napenda sana mtumishi wa Mungu vile hiyo andiko umesema, hiyo ya Psalm ya kwamba though I may go through, wakasurvive. Na hiyo ni point ya kwanza, you will survive the storm, you will not drown, hautagharikishwa. Na niwenderera, hatusemi hakuna storms, but you will survive. Hautagharikishwa, utafaulu. Amen. Are we together? So ukiona storm usiogope. Mungu ametuita, ametupa tenacity, capacity, grace, anointing, ability ya kupenetrate na kusurvive the storm. Simsema amen. Biblia inasema walipofaulu wakaokoka, wakagundua they were in the island that was called Malta. And the barbarous people shewed unto us an unusual kindness, and they kindled the fire and received us, because it was during the rainy season and it was cold. As Paul gathered the burnt stick in the fire, the viper came out of the heat and fastened his hand. And the people, when they saw the venomous beast hanging on his hand, they said to themselves, no doubt this man is a murderer, whom he has escaped the sea, yet the vigilance suffered not to live. Verse 5, he shook off the beast and threw it in the fire, and he had no harm. Now, hatutaki kusoma yote, lakini ukipata nafasi utaenda usome the whole story. Kitabu cha Second Book of Samuel chapter 9. Second Book of Samuel chapter 9. Very fast, wapendwa.
Sitawachosha. I just want you to capture neno alafu niweze kuomba. And David, verse 1, said, "Is there yet anyone left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?" And there was in the house of Saul a servant whose name was Ziba. And when he had called him to David the king, he asked him, "Are you Ziba?" He said, "Yes." And the king said, "Is there yet a man of the house of Saul are left that I may show him kindness for Jonathan's sake?" And Ziba said, "There yet a son who is lame in the both feet." And the king said, "Where is he?" Ziba said, "Behold, he is in the house of Machir, the son of Ammiel, in Lodebar." And king said, "Go and fetch him." And he was brought from the house of Machir. And verse 6, and when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, came unto David, he fell on his face and in reverence. And David said to Mephibosheth, and he answered, "Behold thy servant." And he said unto him, "Fear not, Jonathan's son, for Jonathan's sake I will restore those land that Saul thy father, and thou shalt eat the bread at my table continually." Amen. But he said, he bowed himself and said, "What is thy servant that thou shouldn't look upon such a dead dog as am I?" Now, napenda usome kitabu cha 2 Corinthians ambayo sitaki kusoma sasa, chapter 4 verse 15. Second book of Corinthians chapter 4 verse 15. Andika tu. Alafu First Peter chapter 1 verse 2 uende usome. First Peter chapter 1 verse 2. First Peter chapter 1 verse 2 uandike kwa sababu kile nitakuwa nahubiri sitaweza kusoma yote kwa sababu ya muda. Pia andika Second Peter chapter 1 verse 2. Chapter 1 verse 2 na yote inanena mambo haya. Acha nisome verse 15. Yote inasema that for all things are for your sake, that the abundant grace through the thanksgiving may rebound to you. Zote zinasema that you shall, or wewe utakuwa na kitu kinaitwa multiplied grace, ama neema ya Bwana iongezeke kwenu. Hebu angalia, hebu some grace and peace be multiplied. Please underline that because I'm serious. The grace and peace be multiplied to you through the knowledge of God and of Jesus Christ. Hiyo maandiko yote inaongea kuhusu neema ya Bwana ijumulishwe kwenu. Simseme amen. Na hivyo ndivyo nasikia niambie walio hapa, na sina ubaya wapendwa. Mimi ujumbe wa leo ni kama ombi kwenu, na ninasikia hiyo kitu itafanyika maishani mwenu. Neema ya Bwana, the grace of God in your life this year will be multiplied. Mtuke amen tandũ wa Jesu. Simseme amen. Multiplied grace. Wewe utaenda na neema imejumulishwa, utugi uhuritwo maita. The grace can be multiplied. Wacha niwaambie, neema inaweza jumulishwa. Kuna mtu anaweza songa kihuduma, uone vile anapaa kimaisha, kifedha, ana mabiashara kama 10 within a year, na yote ina make millions. Na hiyo ni ishara ya kwamba the grace in his life imekuwa multiplied. Mimi najua kuna neema ya Bwana juu ya maisha yenu, lakini sasa ninawaombea neema iwe multiplied. Simseme amina ya haraka. Nisalimie kama wewe unaamini hivyo. Ninaombea kanisa hii ya Shama.
Haleluya! Neema itajumulishwa. Na kwa hivyo nataka kunena ujumbe chini ya kichwa unusual kindness. Unusual kindness. And this is my prayer. Mwaka huu Mungu atakuwezesha kutembea na utaonyeshwa kindness isiyo ya kawaida, unusual kindness. Hebu nielewe please, kuna ile kindness ya kawaida, lakini sasa wewe na mimi, na kama wewe ni mmoja wao, inua mkono, tutatembea na neema ingine na rehema na wema usio wa kawaida. Nisalimie kama uko area hiyo. Inamaanisha haukuhitimu, haukustahili, sio kitu. Mambo yale utafanyiwa mwaka huu, wema ule utaonyeshwa, sio wema ulio ugharimikia. Are we together somebody? Mungu ataleta wema ambao hata wewe mwenyewe utashindwa kwa nini unaonyeshwa wema. Na hiyo ndiyo sehemu yenu kanisa hili na nyinyi yote mlio hapa. Jina la Bwana lisifiwe. Nasema jina la Bwana lisifiwe. Unusual kindness. Mara tumesoma Paulo walipotoroka kwenye ile gharika wakafika Malta, hiyo island. Bible inasema watu wale hawawajui, sio watu wao, sio kabila lao. Naongea kuhusu connection, sio watu wanajuana nao. Walipowaona wakawaonyesha unusual kindness, wakawapokea. Wacha niongee na mtu aliye hapa. Nasema naongea kiunabii. Nasikia tumeingia katika majira watu ambao hawakujui, watu ambao ni strangers, watu ambao you have no connection, utapokea the favor ya Mungu, na Mungu atasababisha watakuonyesha unusual kindness. Ninawafungua wale watu wamekuja kesha. Hii mwaka Mungu akuconnect na watu ambao strangers will help you. Biblia inasema watu hawajui Paulo, tena ni wakati wa baridi. But when they saw them, the Bible says they showed them unusual kindness. Vile waliwakaribisha, vile waliwakishia moto, vile ni kama watu wanawajua. Na ni wewe nahubiria ya kwamba jiandae na usishangae ukiona mambo hayo mwaka huu, utakumbuka siku ya leo. Some of you utapewa biashara na watu haujui. Some of you utapewa mali na watu haustahili. Ninaachilia anointing ya connection. Ninaachilia mafuta ya Jehova. Oh, Mungu ambaye anaishi milele atasababisha hata strangers. Tadikereria hii Nairobi hauta struggle tena wewe. Hii Kenya hauta struggle. Wewe umemcha Bwana, neema imekushukia na utaonyeshwa unusual. Unajua kuna mchungaji mmoja wetu ameniambia tu mwaka huu ukiruka siku tarehe 3 akapo imekuja kwa kikapu ikamwambia tumesukumiwa. Walikuwa wananunua uwanja wa 10 million. 10 million tu hapa Nairobi. Kwa maudu na maudu. Sio lazima mambo ipitie kama kule ilipitia. Na wamesema wamenenewa na Mungu watoe pesa hizo zote. Sasa shamba. Ndio Nairobi mashamba iko bei nyingi. Hawana 10.5 million. Ile ndani ilipakia imetolewa. Sasa hata mimi ndiye nataka kwenda sasa nikafanya kitu kinaitwa official launching of the land of the church. Na niweka Mungu imeni ya ihenya. Nasema sema imeni ya haraka. Sio lazima ustrain. Hiki tunahubiri saa hii ni wema usio wa kawaida. Ene mnanyita hii. Inua mkono sema I receive that grace. Unajua Mungu anaweza kukutumia watu wawili Mahali kuna vitu wapendwa, mimi hata mimi nimeshangaa. Mtu ambaye hata sio Mkikuyu, nimeenda kuhubiri, alikuwa amenihost. Mimi nimeenda kuhubiri kwao Umasaini, mahali one of the prime place, sitaki kutaja ili msiniombe hiyo shamba. Akaniambia nilipomaliza anasikia na washakubaliana mke wake wanipe 10 acres. Nishapewa 10 acres. 1 acre mahali pale ni 1.5 million. So you can imagine how much is that. Lakini ndimwire kuna njia, ni kuri njira ĩngĩ, kuna njia ingine ya Mungu. Na I want to declare Mungu akuconnect na mfereji huo. Ni kuri kamfereji kangĩ. Hallelujah! Inaitwa mfereji wa wema wa Bwana. Naomba huo mfereji uachiliwe kwako, ambao sio lazima upitie bank, sio lazima ustruggle. Kama wewe ni mchungaji, Mungu anaweza kuletea, Mungu anaweza kuongelesha watu hata sio wa church yako, awabebeshe mzigo. Mungu ambao ni wanabiashara wako hapa, Mungu anaweza kukupatia favor uone vitu ambazo, lakini ndimwire, na hii ninamaliza ni waope yeyote aliye ibada hii, Mungu afanye kitu ambacho sio cha kawaida. Inua mikono miwili, say I receive that in the name of the Bible says hawa walikuwa strangers, hawajui akina Paul, sio macousins, sio relatives, lakini Bible inasema wakawaonyesha unusual. Aya, ukisoma kitabu cha Exodus, andika, utaenda kusoma nyumbani, chapter 2 verse 16. Exodus chapter 2 verse 16. Watoto wa Jethro wasichana, hakuwa na wavulana. I'm talking about strangers. Wasichana wa Jethro ama Reuel wameenda kuchota maji kwenye kisima. Biblia inasema siku hiyo wale watu wengine wanawasukuma, wananywesha mifugo yao maji. Sasa wasichana wananywesha mwisho, so wanafika nyumbani wamechelewa. Lakini siku hiyo, sema amen. Nasema siku hiyo, siku hiyo ambao walionyeshwa wema, ndio siku hii, ndio mwaka huu ambao utakuwa tofauti. Hiyo siku ikawa tofauti. Nahubiria mtu aliye hapa, nasema kuna siku tofauti ambayo mbingu inaamua uonyeshwe wema. Hiyo siku na ndio mwaka huu. Mutire muranyita, sio lazima mambo yaende vile inaendaka. Vitu zaweza badilika wakati mbingu imeamua. Siku hiyo, siku nini? Siku walipotokea kawaida wale wachungaji wengine wanawafukuza, wanaambia nyinyi wasichana kaeni huko. Lakini kuna mtu alikuwa ameketi hapo, hawamjui, sio wao, is a stranger. Ni Musa, si mnajua ni Musa ametoroka, lakini yako hapo ameketi anajiangalilia, lakini hawamjui, sio, hawakumuomba awatetee. Akaamuka, akaondoa wachungaji wengine, akaambia wasichana, kunyonyesheni mifugo maji. Are we together somebody? Ninatangaza katika jina la Yesu, kuna watu Mungu ataamulisha, wataamuka, watakutetea. Ninaona msaada unaamuka, wewe utatetewa. Na Biblia inasema, sikiza ili ushike mambo haraka. Biblia inasema siku hiyo wakaenda nyumbani mapema. Baba yao akawauliza, imekuwaje leo mnafikaga hapa saa 11, saa hii mumefika saa 8, kaigwathi atia? Na nikiangalia mifugo yote imekunywa, kwani kumeendaje? Kwani wale watu wanawasupuaga, kwani hawakuweko? Wakasema walikuweko, lakini baba yetu hatuelewi, jamaa hatumjui, hatukumuomba, mtu tu aliinuka akatutetea. Na.
Nasikia nitabiri leo, mwaka huu watu watainuka, Jehova atatumana. Kuna watu watainuka na watakutetea. Sema haleluya. Kuna watu wamesukumwa sana, wameonewa sana Nairobi hii, haupeagwi nafasi, lakini in the name of Jesus ninatangaza leo mwaka wa 2026 naona destiny helper, naona defender, ninaona helper, ninaona msaada. Oh, hallelujah. Wakaambia baba yake, hebu keti kidogo. Wakaambia baba yake, hatuelewi hata sisi. Ni nani amewatetea? Hatumjui. Mliona kama ni ndugu yetu? Hapana, the man is a stranger, tena ni Muhibrania. Are you hearing me somebody? Kama kandraigua ũhoti wa Ngai haha. Yeyote ameketi hapa, umeng'ang'ana sana miaka iliyopita, lakini tukubaliane mwaka huu Mungu atumane. Sisemi watu, Mungu atumane. Mutire muranyita, sio kuomba. Wasichana walimuomba, hawakusema tafadhali tusaidieni. Jamaa aliinuka. Nami nasikia in the spirit Mungu ameachilia msaada, msaada wa kiroho, msaada wa kifedha, msaada wa huduma yako. Help is coming. Msaada unakuja. Inua mkono, sema asante Bwana. Unatumana. Kuna watu wana madeni wako hapa. Kuna watu wameumia sana. Kuna watu ambao wameteswa, hawajui kutaendeleaje. Wewe uwe na imani usiku wa leo. Mungu aliyetumia Musa kutetea masichana wa Jethro. Hebu niangalie. The Bible says wakafika nyumba mapema. And that is the word for you. Utafika mapema. Utafika kilele haraka. Utafanyika milionea haraka. Na watu watauliza how comes? Ngari ĩno waruta kũ? Hii biashara ni yako. Imekuwaje umekuja haraka? Kuna kitu kinaitwa speed anointing. Bwana asifiwe sana. Kama unabarikiwa nisalimie. Wacha hiwe iwe sehemu yako. Inua mkono, sema I receive it. Sema in the name of Jesus. Inaitwa Mungu, Biblia ikasema, unaweza andika hii alafu niongee hiyo ingine. Kitabu cha Esther chapter 2 verse 12. Esther chapter 2 verse 12. Imenibariki sana Esther chapter 2 verse 12. Biblia inasema kuna msichana hapa anaitwa Esther. Esther. Esther ni kasichana tu kakazi. Hata uende ochana ako kwanza. Ni kasichana kameshikwa mateka. Na ni msichana ambaye hata sio wa huko. Vashti ameleta nini nyokonyoko. Si mnajua mambo ya Vashti? Na Biblia inasema akafukuzwa. Unajua Mungu anaweza sababisha makosa ifanyike ili wewe upate nafasi. Takaide mradi na oru. Hii mwaka usihurumie mtu ambaye anashuka. Kama Mungu anashusha mtu, kama tarawa amen. Kwani hamujasoma Bible? Biblia inasema promotion does not come from east. It does not come. It comes from where? From above. Alafu hapo mbele inasema maana ni Mungu, it is God who brings down one and lift up another. Hayai. Ngai no aikũrũkie mũndũ nĩgetha akuoe. Na sio shida. Na Mungu hana hasara. Agocwo gatũrũme. Ndĩroiga agocwo gatũrũme. Nduge agocwo mũno. Salimia mwenzako mwambie agocwo gatũrũme. Mungu anaweza shusha mtu ili akuinue. Mungu anaweza create position kwa ajili yako. Amen. Vashti anashuka, walikutana na Esther. Yeye anateremka, Esther anapanda. Na walipitana kwa stairs.
Na nikiangalia vizuri katika roho, ninaona maestas hapa. Ninaona ukienda juu, naona Bwana akiwainua. Hallelujah. Sikia, we have no apology. Na hatuna huruma. Wachana na mafashiti wakiteremuka. Hata usiwasalimie. Wewe enda juu. Na Biblia inasema wasichana wakatafutwa warembo, wakaandaliwa mwaka mmoja, miezi 6 wanafundishwa kutengeneza mafuta. Miezi 6 ni kujipaka, maana wanaenda kusimama mbele ya mfalme. Wanafundishwa language, maana wengine ni wana ushamba, maana mbele ya mfalme hawezi enda kuongea ovyo ovyo. Kufanyika malkia, there is a training. Wanafundishwa kubehave. Wanaambiwa mbele ya mfalme mtu hatembeagi hivyo, unatembeaga hivi. Kuna njia ya kutembea. Simseme amen. Na hiyo ndio na wote walikuwa virgin, beautiful and young. Those were qualities. So unaweza kuwa umeokoka, you love God, but you need some kingdom ethics. Unahitaji ufundishwe tu vitu vingine. Semeni hallelujah. Salimia mtu polepole, hii ni ya hii tutaifundisha next time. Mwambie, ambia mwenzako ya kwamba unahitaji kufundishwa mambo ya kukaa na mfalme. Uthamaki ni utikaragwo uikara kĩjua kali na ũrimũ. Hiyo tutaiongea. Hiyo inaweza kuwa semina ya siku mbili. Training. Wote walikuwa wanafundishwa hata usafi. Na kuangalia mfalme. Mfalme haangaliagwi hivyo. Ũguo. Na mfalme harushiagwi maneno hivyo. No huru ruhi rũru mũno. So Bwana asifiwe. Kama una Bwana Yesu asifiwe. Na some of you mumequalify, lakini kuna tu vitu unastahili kufanya nini? Kuna tu shaba. Kuna tu vitu uliokota kwa shosho yenu. We kaulimu warogotire kwi tataguo. Bwana asifiwe sana. Na neema ya Bwana iwe nanyi. Nasema Bwana awabariki. Ambia mwenzako tafadhali kubali utengenezwe. Hata tunajuaga vile wewe tunajuaga. Unajua kuna dada moja kwetu mimi zamani, dada aliniongelesha miaka kadhaa imepita, hata alienda. Vile ananiongelesha na ukali na mimi ni bishop. Nikasema mume wa huyu, mume wake akoni no ajali uguo. Mume wake akiniongelesha na obea mume wake na moyo mwathani ndahora muthuri ucio umuhe utugi muingi tondu aikorari ĩno rĩ ani hata haniti mchungaji anasema Karanja no aigua ni Karanja reke ngwire kimenya ma uyu mũrũ-inĩ witũ ũcio wega wa Ngai ũromũikũrũkĩra. Nikaanza kuomba, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako kwanza ufanye nini? Uthamaki wambe ukorwo wĩ area tondu kũndũ gũtarĩ kwega. Bwana asifiwe. Wakafundishwa ati wakafanya nini? Ambia mwenzako, you need kingdom training. You need to be taught ethics. You need to be taught discipline. You need to be taught how to behave. So wakafundishwa na ni wasichana wengi. Hebu niangalie ni baadaye wakaitwa. Sasa wanapitia mbele ya mfalme na wale watu. Na Esther hakuwa wa kwanza. Kuna wale walitoka mbele, si wanachomokea hapa. Wanaitwa fulani wa fulani, wanachomoka. Mfalme anawaangalia wanapita. Mmoja akafikiria ili nikubalike, nitachomoa nini? Nyonyo. Anafikiria ni nyonyo zinaangaliwa. Mfalme akamwambia, ndikenda ulimu toshi. Mwingine Esther hajaitwa. Esther hakuwa, mwingine akaitwa akafikiria ni achomoe trela. Mfalme akasema trela. Mwingine akafikiria akaitwa, akafikiria maybe atembee na ile inaitwa cat, akaenda akapita. Kile sasa kinanibariki ni verse hiyo 12. The Bible says when, na hiyo ndio nahubiri sasa, na nimeisikia ikiwa fresh. When the Esther came. Kuna kitu kinaitwa your turn. Unajua tumehubiriwa your time. Sasa kuna time na turn. Nĩmũranyita ũrĩa ndĩroiga? Na wacha niwaambie mbele za Bwana. Hallelujah. When your turn come, ekimera gĩaku. Sasa aliyetangaza akasema, now next is Esther. Esther akaitwa. Alikuwa ameambiwa na Mordekai na akaambiwa usijifanye, wacha vituko, wewe chomoka kama mtu wa Mungu, maana sio nje, sio nje inategemea, ni mbingu ikutetee. Hallelujah. Nasikia nimetumwa kanisa hii niambie wale wote walio katika ibada hii, this year is your turn. Your turn has come. Kuna tani ya watu walijenga. Unajua watu wametusubua, wamejenga manyumba yao, na ni vizuri Bwana awabariki, na tukaenda kufungua manyumba. Sasa this year it is your turn. Umeenda celebration za watu wengi. Ina. This is prophetic. Umeenda sherehe za watu wengine. Mimi sijui ni which way, but I see celebration. Naona your turn has come. Inua mkono wa kulia, sema this is my turn. Sio kama ni sherehe ukienda ng'ambo, sijui kama ni sherehe. Unajua last year nimeenda mahali panaitwa Indonesia kuhubiri. Indonesia. Woo, last year. Mimi ni wapendwa, nimehubiria wazungu. Nimeenda nje mara kadhaa. Lakini unajua ni kuitwa na Wakenya, Agikuyu. Unaitwa na Wakikuyu huko na watu wengine wako US ama tunawahubiria, unakuta watu wetu huko. Hata unaweza hubiri na Kikuyu ama Kiswahili. Lakini this one hii ni mimi na mtu mwingine tu tulikuwa weusi. Hauna daoni ya taro tiganu. Hii ingine tunaendaga unakuta ni yale ni andũ a Murang'a, Makamba. Sasa hii na ni sawa tu. Sema amen. Hata unaweza hubiri na Kiswahili. Lakini hii washirika ni wazungu. Ndio na nikahubiri, nikawaombea. Wapendwa, nilipofanya utakoro wote wakaja. Mimi sikuwa nafikiria wazungu wanaweza kuja utakoro. Nawekelea mikono, mzungu anaanguka. Kaba kwirorera muthungu akigwa. Muthungu. Kaigua mawega mara ukira. Ukarĩngĩ. Kwa sababu wapendwa, tumepitia shida nyingi sana. Inaitwa your turn. Reke ndĩmwĩre o mbere ya Ngai, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. When your turn come, simsema amen. Biblia inasema Esther akapata kibali. Ĩnĩ point ĩyo. Akapata nini? Mbele za mfalme. Na ombea yote aliyekesha ya leo mwaka huu, Mungu asababishe na nĩ Ngai ũtũmaga. May you find favor. Inua mkono sema, Bwana nipe kibali. Akakubalika. Sasa afadhali wale walitoka mbele, waliokuwa nyuma ya Esther, wale wa wengine wakaambiwa, wadada endeni nyumbani, hakuna mtu mwingine anahitajikana. Na Esther anakubalika na ni stranger. Is an unusual kindness. Am I right? Sio wa huko. Hata kalikuwa kamekuja kama kamtumwa. Wacha niambie nyinyi wengine mlikuja Nairobi tu, uliletwa na anko uoshe gari, uliletwa uajiriwe msichana wa nyumba. Wengine you are just here. But the favor ya Mungu inaweza kukuposition katika sehemu ya juu sana. Are we together somebody? Wewe ulikuja, maybe ukija Nairobi hii uliletwa tu kama mtu wa kubeba mkokoteni ama kusaidia kazi ya niko yako. But I see in this city, favor ya Mungu inaweza kukufanya uwe sauti, uwe landlord. Sema amen. May this is your turn. I say your turn has come. Inaitwa unusual. Haya, andika 1 Samuel chapter 10 verse 11. 1 Samuel chapter 10 verse 11.
I am just about to finish, lakini sasa nitawapatia mapoint kadhaa. First Samuel chapter 10 verse 11. Biblia inasema mtu anaitwa Saul alikuwa ameenda kutafuta punda za baba yake. Simsema amen. Na kuhusu unusual kindness. Ameenda kutafuta punda za baba yake. Na Bible inasema kumbe sio punda. Mungu alimtoa nyumbani ili amuonyeshe wema, maana yeye ndiye mfalme wa kwanza wa Israeli. Walipoenda na mtumishi anamwambia twende nyumbani, akamwambia hapana, twende kuna sia. Walipoenda mbele ya Samueli, hiyo point imenibariki. Walipoenda mbele ya nani? Sasa wanaenda wanamwambia tujulishe kama punda ziko wapi. Akamwambia wachana na nini? Na mambo ya punda, maana wewe ndiye mfalme wa Israeli. Akamwambia punda wakati ulichomoka zirudi nyumbani, maana punda zilitoroka ili utoke kwa baba yako ili ufike hapa. Akaambiwa punda zinapatikana isikusumbue. Saa hii tuko level ingine ya kingdom, wewe ndiye mfalme wa Israeli. Hebu sikiza hii, hii ndio itakubariki sana, hii ndio itakubariki. Wakiwa tu hapo, Biblia inasema Samueli akatuma mtu ambaye ni kuku, mpishi, akamwambia brother, enda ile nyama, ile sehemu kuna nyama nilikwambia uweke nini kando. Si unishikie, simama unishikie. Kuna nyama nilikwambia uniwekee kando. Maana kabla Sauli afike, already Mungu alikuwa ameongelesha Samueli na wakachinja nyama. Hata haitu nyama, inaitwa portion. Kifurishi portion. Nimraigua ndamwira. Somebody say portion. Ongea kama Bishop Karanja, sema portion. Sema na Kiingereza, there is a portion that is set apart for me. Are we together? Na nina release hiyo prophetic word. Hiyo nyama, hiyo portion ilikuwa imewekwa kando, akaambiwa leta hiyo portion, maana mwenye hiyo kitu ni huyu. Ninawaombea katika jina la Yesu, mwaka huu wa 2026 ninaona ukiletewa. Hebu leta vizuri, leta na mikono miwili. Portion hailetagwi hivyo, leta vizuri. Ikaletwa. There is a portion. Hebu niambie watu wa shamba na wale wachungaji mliokuja, I unlock your life. Nafungua your portion ya kifedha, ya kiroho, utajiri, neema, wema. There is a portion. Wĩ kĩndũ Ngai atũrĩte ahithĩte. And this is your day, this is your season, this is your year. In the name of Jesus, receive your portion. Unajua hiyo portion ni nyama ya mabega, haikuwa nyama ya mguu, sio ithagiro kohana atia, hapana, sio magoti, ti maru, ni nyama ya heshima. Huh? Akapewa, akasema kai. Sauli akashangaa, akauliza, unataka kuniambia mimi Mungu alikuwa amenipangia hii? Akashangaa. Na Bible inasema akaambiwa uende utakutana na watu hapo kwenye Rachel's top. Na Bible inasema utakutana na manabii. Alipokutana na manabii akaanza kutabiri. Na unajua Sauli sio wa kabila la watu wa manabii. Sasa watu wakaulizana, ai, kunaendaje? Huyu mtu sio laini hiyo. Kwani hata Sauli amekuwa nabii? Wakaanza kawa mpaka na lido. Dai. Watu kaanza kuwatania dai. Kuna vile unaweza penya andũ magwatanagie dai. Watu wakaanza kuulizana, hata mwana wa Kishi, hata yeye ni nabii. Atiriri, ona mwana wa Kishi, hata yeye ni nabii, maana alitabiri. Hamnisikii? Nasema watu wataulizana, hata Kamau amenunua gari, wataanza kuulizana, ona Njoroge aikaraga Runda. Haya, kuliendaje? Hata fulani na ni wa hapa na alifika 80, na tunamjua. Atiriri, onake nĩaingĩrire ngurubu-inĩ ya anabii.
The name that is above the other name, the name of Christ Jesus. Mungu anakuingisha kwenye company ya waliobarikiwa. Ate hata Sauli of all others, hata Reverend Maira Mushoki, hata kanisa lake Nairobi limekuwa mega church. Ate ona Shamari nĩrataranĩrio na Kingdom Seekers. Kwĩ maũndũ mekũranio na nĩ inyuĩ, na ndĩrenda kũmũhoera. Kama hiyo ujumbe sio wako, afadhali utoke uende, kwa sababu wewe na ni wewe naambia. Inua mkono useme haleluya. Utaingizwa group na kuna watu watashangaa, kwani pastor huyu? Kuna mahali utahubiri kwa TV mchungaji, TV ni watu waulize atiriri. Unajua kwetu nilisikia wakati siku moja nilihubiri Inooro, nilisikia kwetu huko kaprotika kwetu ati watu waliitana shopping center ya kwetu, wakasema mutioke mkahawa mmoja wa hapo na mireu na ba simu wote wakaambia na we weke ekera Inooro mwanake witu wa gũkũ nĩ ũrahunjia oh Karanja. Makiũrania atĩrĩrĩ, kayona Karanja atuĩkire mũhunjia wa TV. Nataka kusema hivi brethren, sema haleluya. Wapendwa, ni vizuri uwe unashika neno haraka. Hii mambo ya kushika neno na, kwa unyitage ũhoro wĩrute kunyitaga maũndũ na ihenya. Ũhoro ũcio wa gũkua matombo nĩ twarega. Ũkorwo ndũranyita na ihenya, ũraundi ũranyita. Haleluya. Nasema in the name of Jesus, watu wataulizana, hata huyo mama eh? Na vile kanakaa kama mama kahũrĩku, si ndio alifukuzwa nyumba pale? Hata yeye alijenga ghorofa eh? Kuna watu hapa wataonyeshana matajiri wa Nairobi wanakaa TV wakiongea mambo ya economy. Wewe unaulizwa nawe utasemaje? Andũ makoria atiriri, atiriri, ona ũyũ rĩ, kaĩ aingĩrire kĩrathi-inĩ kĩa Mwangi wa Equity. Hallelujah. Kuna Mungu mbinguni. Sema kuna Mungu mbinguni aliyefanya Sauli aingie in the company of a prophet. Mimi naamini katika jina la Yesu. Inua mkono sema hata mimi naamini ya kwamba nitaingizwa katikati. Inaitwa unusual. Sema unusual kindness. Maana hakuna kitu Sauli alifanya, hakuna. Yeye hata anaenda kutafuta punda, yeye hata haelewi, lakini mbingu imemchorea. Are you hearing what I'm saying? Kama vile umekaa hapa saa hii, kuna vile Mungu amekupakia wewe, unastahili tu kukubaliana na yeye. Sauli hata alifanya vibaya, alienda kujificha kwa mabali, hakukubaliana na hata vile aliact akakosea Mungu, kwa sababu kile cha muhimu ni kukubali ati Mungu ana uwezo wa kukuingisha level ya mabilionea. Mungu ana uwezo wa kuingiza huduma yako katikati ya huduma zilizobarikiwa. Kama ni mimi nimesimama hapa, wapendwa, mimi nakumbuka mchungaji, kanisa lile la kwanza tulianza Nairobi pale Dandora, Sunday ya I think ya tatu, kuna ilikuwa size kama hii ya pulpit hii. Hii nasema hii wachungaji wa encouraged hii. Sasa na sikuwa na vyombo na kalikuwa kasaruni nikapanua. Nikihubiri hapo katikati ya mahubiri kuna mtu alikuja kwa mlango akasema, "Woo! Hata hii ni kanisa. Kainaishia hii golilo wai." Wakati tu mahali mtu anahubiri anapumua. Mimi naomba huyo mtu msaidie kutafuta huyo mtu. Nataka akuje saa hii. Saa hii akuje service moja leo. One mundu uria athakaga nake ma. Aone vile Mungu amefanya. Na akasema, ndo hii gesi ufuge hii. Maana kipande hii kulikuwa na kanisa ingine kubwa pande hiyo barabara. Na hiyo kitu ilinisikia kama imeingia kwa moyo. Lakini hata message karibu ipotee. Na nikaanza kuombea watu walio ndani kwa moyo, Mungu Tia hawa moyo. Niliona hata wapendwa wameanza kusema I think so. Ni kama tuko mahali pa. Na wakati nimehubiri, wapendwa, we've come from humble beginning. Na wewe wacha nikuambie, usidharau mwanzo wako. Bwana wa rehema awabariki. Nasema unusual kindness. Sema unusual kindness. Wacha nimalize na mahali tulisoma chana hiyo. Lakini hii lazima nitaje kabla niende kwa hiyo nyingine. Genesis 30:40. Hiyo imenibariki sana. Genesis 30:40. Naongea kuhusu unusual. Somebody say that is my portion. Sasa hii Genesis 30:40, wapendwa, wana wa Yakobo, wana wa nani? Wana wa Laban wakasikiwa wakiongea wakisema hivi, huyu mtu anaitwa Yakobo amebeba utajiri wetu. Unajua utajiri wote wa Laban, si unajua Yakobo alitorokea kwa Laban, ulihama. Na sio kuiba, aliiba, ni favor. Hata kuna wakati Laban alimwambia zikizaliwa za makagakaga ni zako. Si unajua hiyo hadithi? Zinazaliwa hizo hiyo mwaka. Finally, sina time ya kueleza what happened. Unajua alikatakata tu miti, mnajua hiyo mambo. Finally, wachana hiyo mambo mengine. Finally, watoto wa Laban wakasikiwa wakiongea, huyu wa mzee, utajiri wa baba yetu umehama ukaenda kwake. Na Bible inasema hata Laban akaanza kumwangalia na macho baya. Can you imagine mtu amekuja empty, alikuja bila chochote, lakini utajiri umemfuata. Sio wizi, ni favor. Simseme amen. Na waupia katika jina la Yesu, kitu kinaitwa na Kiingereza wealth transfer. Kuna vile Mungu anahamisha utajiri, unatoka kwa wengine unakuja kwa kanisa. Wacha utajiri uje kwako. Na Yakobo akirudi kwao, alirudi na mpaka walienda polepole, mpaka wakati walikutana na brother yake Esau. Anaambia Esau, gojea nitakukuta, manake hii mifugo ni mingi sana na hatuwezi enda haraka. Kuna vile Mungu alibariki Jacob, ako na wake wawili na wana. Alienda akiwa empty, na hiyo ni neno langu. Lakini yako, sema hata mimi. Sema hiyo ni yangu. Kuna watu walikuja Nairobi na kajuara. Are we together? Lakini hii Nairobi utakuwa na mali. In the name of Jesus. Hallelujah. Yakobo alikuja empty, alirudi akiwa loaded. Kuna Mungu ambaye ana transfer utajiri. Inaitwa unusual. Sema unusual kindness. Hebu sikiza hii ya mwisho. Ni mahali tulisoma kitabu cha Samueli. Hiyo ndio nataka kumaliza nayo. Biblia inasema, na hii ndio nataka kuiamini, Daudi alipokalia kiti cha utawala na Mungu akawapigania maadui wote, akakumbuka agano alifanya na Jonathan. Akauliza, kuna mtu amebakia wa nyumba ya Sauli, nimuonyeshe wema kwa sababu ya Jonathan, sio kwa sababu ya kitu amefanya. For Jonathan's sake nitamuonyesha wema. I want to show him kindness. Sababu kuna vile Jonathan walifanya agano na David. Manake Jonathan alilinda Daudi. Mnajua Sauli alitaka kumuua David, lakini Jonathan son of Saul anamficha na alimsaidia sana. Si mnajua hiyo maandiko? Sasa wakafanya agano ya kwamba nikiketi kwenye kiti nitakuwa, na sababu Jonathan ashakufa. Sasa Daudi anatafuta mtu yeyote wa nyumba yao amuonyeshe nini? Wema, kwa sababu ya Jonathan. Hebu niambie kanisa la Shama na wachungaji wetu ambao wamekuja, nyinyi nyote mlio hapa, mimi nasikia hiyo sauti. Mungu anauliza, anasema kuna watu wataonyeshwa wema, sio kwa sababu ya matendo yako, sio kwa sababu ya kazi umefanya, kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya msalaba, kwa sababu ya kifo cha Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, wote walikuwa wamekufa. Mtu anaitwa Ziba, na nasema lazima kuwe na mtu ambaye atakutaja. Akasema wote wameisha.
Simseme amen. Ni mtu mmoja amebakia, anaitwa Mephibosheth. Naye Mephibosheth alikuwa Ledobari, nyumba ya Makiri. Haleluya! Kule chini kwa aibu. Biblia inasema Daudi akasema atafutwe. Namba 1 alikuwa nyumba ya aibu, Lodebar. Haleluya! Kukawa na kitu kinaitwa divine relocation. I am here to prophesy. Na niwe woe kiugo kiu. There will be somebody here utahamishwa. Unatoka position ulio ndani yake. Mungu anakupandisha. Maana Bible inasema Mfalme Daudi alisema aletwe. Si ati aletwe arudi, harudi huko tena. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, I declare this year kuna levels unatoka. Wacha ni wa advice. Sio vizuri kushikilia vitu sana. Mungu ashanionya mimi nisishikilie gari sana. Kuna wakati nilishikilia kagari sana. Kuna kagari ka kwanza nilinunua nilikashikia mpaka nikawa ni kagari ni kama nini? Ni kama sehemu ya mwili wangu. Mama ananiambia tukauze, sisikii kukauza, kalikuwa kwanza. Kalinisumbua. Hao kagari hata akakuwa kanafungua milango. Nilijaribu kupatia panopita, kalikuwa Toyota 70, K70. Nilijaribu kuchomelea. Kalikuwa prayer item ya crusade. Tunaenda kuhubiri Murang'a, tuombee wale watu waokoke, walevi, tuombee vyombo, conductors, then KWW. Kwa sababu kuna wakati kalikuwa sana sana kalikuwa kanafika, lakini kurudi hakawezi rudi. Especially Kaliguini hakakipanda. Kurudi na huku kanyitagwo ni ngoma yakwa gũcoka. Nimekaacha keno. Mimi najua makanika wote wa barabara ya kwetu wa awaya kaliniso. Nilikuwa nawajua kahaine nijui makanika eri ona haha rauda nijui na all soaps kanarega kwambata. Nilikashika. Na hiyo kagari hata watu walikuwa wananiambia ati napenda mke wangu sana. Kwa sababu unajua mlango wa my wife haukuwa unafunguka. So nilikuwa namfungulia. Nikifika namfungulia. Kuna vile nilijifundisha kushika na jaruo, kuinua na kuachilia. So only me I knew. Sasa yeye lazima nifanye nini? So watu wanasema behold the man of God love his wife. Hata watu walikuwa wanasema tupende wake zetu kama Bishop Pastor Karanja. Anafungulia mke wake gari. Hawajui ni shida ya kufungua. Na kuingia lazima nimfungulie aingie. Na unajua mama akiingia lazima shike nguo arudishe akakae. Nami na nikiona sababu sitaki hata nguo iraruke, maana ni nguo ya mumwe, nafunga. Nilikashika sana hata kama kalikuwa na shida. Kuguruma ilifika mahali tukaachana mambo ya kuguruma. So nilikuwa tukienda mahali na kaweka mahali papeka hivi. Sababu tunaachana na washiriki na watu. Na kuna mahali nilienda nikahubiri injili mji fulani na huko mji wote ukashikwa na neno la Mungu. Mimi siiona hivyo. Nikamaliza nikaambia pastor aende na watu hawaendi. Sababu sitaki waone ile vituko itaonekana hapa. Kwenda kufungua ikakataa siku hiyo milango. Niliingilia dirisha. Watu wakafikiria kwani mimi ni kaauma huyu. Alafu kuingia ni mama akaingia, tulipoodoa mawe nikaambia ule mtu wa Mungu, God bless you, bye. Hakuna ati kuguruma ati tugojeane. Ni maana nikaachilia kuweka namba 2 ama 3 kashike kana kile sasa inafanya iwe bye ni moshi ya kuambia Mungu awe nanyi, tuko na hedi wengi. Alafu naenda nikiamini Mungu atafika. Lakini Mungu aliniambia juzi nisishike. Na nimeuza magari zaidi. Hizi gari imekuwa na zaidi ya magari I think almost 20. Sitaki kushika hata nyumba, nimehama. Mimi nimehama nyumba kwetu mara kama 4. Na ni nyumba zingine ni zangu za kujenga. Hata ile kaa najua nitahama. Na mimi nimegundua mtu wa Mungu, niangalie kama are you hearing me? Maana Mungu anataka kutupeleka kutoka utukufu mmoja mpaka Hebu niwaambie, unaweza fikiria hata hapo umefika utakaa milele. Sio milele. Mungu anaweza kuhamisha akupeleke pengine. Simseme amen. Hallelujah. Wangapi wanaamini hiyo neno lako, sema hallelujah. Inaitwa divine relocation. Sema divine relocation. And the Bible says, and I finish now, the Bible says Mephibosheth number 2 alikuwa na miguu ambayo ni kiwete. Hata anajiita mbwa mfu. Akaambiwa utakaa, hebu niangalie, atakaa mezani. Alikuwa kiwete wapi? Alikuwa kiwete wapi? Si ni miguu. Sasa akiwa kwa meza, si niko kwa meza saa hii, mnaona miguu yangu? Miguu yake, miguu yangu mnaona? Wachana hii hapa, asimu hiyo ni bao. Hapa mnaona kutoka hapa. Sasa kukalishwa kwa meza ni kufunikwa weakness zake. So wakiwa kwa meza haungejua. Na kabla from now utakuwa mezani. Nataka ninene na mtu aliye hapa. Mungu anafunika your weakness. Mephibosheth hangeonekana. Hallelujah. Mungu ana neema, ana uwezo wa kucover the area of your weakness. Number 3, akaambiwa shamba yote ambayo ilikuwa imechukuliwa ya baba yake, Ziba, akaambiwa ilimwe na kile kinatoka anapewa. Inaitwa restoration. Simseme amen. Hiyo mambo yote mwaka huu ni yako. Utahamishwa from Lodebari, utakalishwa kwenye meza, ufunikwe weakness na kutakuwa na restoration. Why Bishop Karanja? Unajua mpaka Mephibosheth anauliza Daudi, akaanguka chini alipoambiwa mambo hayo, akasema mimi na nini, kwa nini unanifanya hivyo? Anajiita mbwa mfu. Akaambiwa na Daudi, sio kwa sababu yako, sikufanyi hivi kwa sababu yako. There is a covenant. Kuna watu nataka kunenea leo, the covenant, agano ya damu ya Yesu, agano ya msalaba, agano ya kifo cha Yesu. Hallelujah! Ndio itakutetea, sio wewe, sio kazi yako, but the covenant. Hallelujah! The covenant. I thank God for the blood. I thank God kwa sababu ya sacrifice ya Yesu msalabani. Utaonyeshwa wema. And the Bible says akaonyeshwa unusual kindness. Somebody say unusual kindness. Sema amen. So kuna mambo kama nne utaandika tu, sita explain. Number 1, ili Mungu kile kitafanya Mungu akuonyeshe unusual kindness this year. Condition number 1. Kwa nini ya kuonyesha? Number 1 is because of his nature. Wema wa Mungu hauna condition. Nature yake, he is a God who is goodness. Sita explain. Number 2, kile kitafanya upate unusual kindness, kitu kinaitwa humility, unyenyekevu. Uwe mnyenyekevu this year. Oh yes, unyenyekevu. Number 3, surrender to his will. Wale wote tumesoma, hata kama hawakuelewa, walikubaliana na Mungu. You may not understand, but just surrender. Agree with God. Agree, surrender, accept. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, you need to worship and celebrate. Ukubaliane na ushukuru na ufurahie. Sema amen. So that uweze kupata that unusual care. Hiyo mengine tutawafundisha next time. Father, I bless the church. Simama na miguu yako. Father, I bless your people. Naomba Bwana kesha hii katika hii kanisa la Shama, naomba Bwana watapokea multiplied grace. Unusual. Inua mikono yako. Sikia, it's not about you. Wacha kujidharau. Usiangalie udhaifu wako. Usiangalie umetoka wapi. Jehova atafanya. Yeye ni mwingi wa rehema. Yeye ni mfalme wa ajabu. Yeye ni Bwana wa majeshi. Inua mikono yako. Baba, tunakushukuru wewe uliyefanyia watumishi wako hata hawa walio hapa. Bwana, naomba uwaonyeshe wema. Bwana, waume kama vile ulionyesha Esther, kama vile ulionyesha Mordekai, kama vile ulionyesha Yakobo. Bwana, naomba siku ya leo, watumishi wa Bwana mwaka huu, Jehovah, I unlock their life. Ninawaombea waingie hiyo level. Wewe unainua wanyonge, wewe uliyepandisha watu wako wale walioonewa.
Lakini mwishowe wakashangaza. Naomba hawa kama vile Sauli alipatiwa portion yake hata kama hakuelewa. Naomba wapendwa walio hapa wapokee wema wa Bwana. Thank you, Holy Spirit. I want to make a prayer very fast. Nasikia katika moyo wangu niombe ombi la haraka kwa sababu najua ninaondoka, lakini kabla niondoke, I feel ni vizuri ni release kile Mungu amenipa. Brethren, in the name of Jesus, that is your word. Tembea na neno hilo, kimbia na hilo neno. Si Mungu ni wa kweli? Mungu atawaonyesha wema. Si mseme amen. Agree, kubaliana na neno hilo. Inua imani yako na uambie Mungu ndio nakubali. Usiangalie your history, usiangalie your family, usiangalie your weakness. It's not about you, it's about God. It's not about your husband, your wife. Oh, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa ajabu. Wapendwa, mimi siwaambii kuhusu mimi, nimekuja kuwaonyesha na kuwaambia, inua macho yako, tazama juu. Yeye ambaye hazimii, yeye ambaye ni mwenye uwezo, yeye anayeondolea watu aibu, yeye aliyeinua Esta akamfanya malkia, atainua maisha yako. This is your year. You will have multiplied grace, unusual kindness in your life. I bless your people. Nataka kuona kwa ishara ya mkono, you are saying, "Bishop, I want to agree with that word and I want to believe it." Inua mkono wa kulia, I want to pray for you. Inua mkono wako. I think it's all of us. Father, I pray for your people. Kama vile wameinua mikono, rehema zako ziwe juu yao, wapokee. I feel I just want to lay hands upon somebody very fast before I leave. Sio vyema niondoke kabla sijakuombea, na sio lazima tuombe maombi marefu. Just come, we agree. Nataka nianze na wachungaji, watumishi wa Mungu wakuje haraka hapa. I want to agree with you. Mimi sikujui, lakini Mungu anajua maisha yako. Inua mikono yako kama ni pastor. If you are pastor, come. Just come, we agree. Nitakuwekelea mkono alafu unaketi. May God give you grace. Inua mikono yako. Baba, watumishi hawa wako mimi siwajui. As I lay hands upon them, tunakubaliana that that is their word. What I experience unusual kindness. Sasa nikikuwekea mikono, receive, pastor. In Jesus' name, you can sit. Receive unusual kindness. I declare unusual kindness. Just come. Unusual kindness in your life. Unusual kindness, man of God. Unusual kindness, multiplied grace. Unusual kindness, multiplied grace in your life. The grace be multiplied, unusual kindness. Naomba unusual kindness in your life. Multiplied grace, unusual kindness. Neema ijumulishwe, unusual kindness. Mtumishi wa Bwana, may God give you unusual kindness. May the grace be multiplied. Jehovah afanye unusual kindness, multiplied grace. May God give you grace in multiply unusual kindness in your life. Maraboshika, man of God, kama vile Mungu amekuita na moyo wako, shikaneni mkono na waombea unusual kindness together with your servant of God. Rabosheketebe, Jehovah narirish mafuta ya Mungu kama vile mtumishi wako ameniita katika hii madhabahu, natangaza unusual kindness, neema ijumulishwe. Wewe usistruggle, usistruggle. Natangaza as I unlock grace na mafuta ya Bwana. Receive it in Jesus' mighty name. Haya, hao wengine katika jina la Yesu, sio lazima tuchukue muda. Utakuja ukipita, unahitaji a prayer, unasema, "Bishop, come, come, come quickly." You have hao wengine, everybody is coming. Unusual kindness, I declare unusual kindness, unusual kindness in your life, unusual kindness. Just come quickly. Unusual kindness, I say it has upon you unusual kindness this year. I unlock your life. Unusual kindness, I unlock your life. Natangaza Neema isiyo ya kawaida. Unusual kindness, grace be multiplied. Unusual kindness in your life, in all areas of your life, unusual kindness, unusual kindness. May the Lord multiply grace. I declare unusual kindness. No more struggle, unusual kindness. The grace is multiplied. Unusual kindness, unusual kindness. God multiply grace, unusual kindness upon your life, sister. Unusual kindness, unusual kindness. Neema, unusual kindness. Yes, in your life, receive in Jesus' name. In the name of the Lord Jesus, I speak unusual kindness. Unusual kindness together with your baby. Yes, receive it in the name of Jesus. Unusual kindness. Anybody else? Father, we thank you. We bless everybody. Inua mikono yako juu. Baba, nabariki watu wako na wasukuma kwenye liamu ya utukufu. Uwabariki na uwatende mema. Nabariki kanisa hili. Inua mikono yenu. Bwana, nabariki kanisa hili. Nafungua resources na utajiri wa kanisa hili. Navunja struggle. Navunja maneno yote yamenenwa kinyume na kanisa hili. Uchawi na ushirikina, nguvu za giza, evils, ramosendiaba, mapepo na maovu yaliyoinuliwa kinyume na kanisa hii na makanisa yote ya shama, na iondoe as an authority. I unlock this ministry in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. You are blessed. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. I don't know, but sijui kama tumetoa sadaka. I feel it's a very good time to give. Please, tafuta sadaka yako, special offering. Tafuta sadaka, everybody. Shika sadaka yako. Kabla nirushie, ni vizuri tutoe. I just feel ni vizuri kuwa nafasi ya kutoa. Baba, nabariki watu wako wanapotoa sadaka zao. Every sacrifice. Unaweza tumia namba ile. Kuna namba? Tuambie namba ipi? Watu watoe. God bless you. I bless every giving. I bless every sacrifice. I command prosperity in Jesus' name. Amen. Haya, tutolee Bwana. Hata mimi nipatiwe simu yangu nitoe. Yes, tupatiwe mahali pa kutolea. Na wale wako nazo wanaleta wapi? Ya, leta kikapu. Alafu tuambie mahali tutatolea, tupatie namba kwa haraka.
Ni send money
Send money.
0721
Wait a minute, hata mimi nitafute M-Pesa. Let me tell you something. Giving is a secret kubwa. Send money. 07 21 225 795.
21 225 795. James Nyoro.
Asante.
0721 225 795.
Itatoa nani?
James Nyoro.
James Nyoro. Yeah. The Lord bless you. Asante, mtakubali kunirelease. Are you blessed? Yeah, so that I can go and be a blessing to the other people. Shalom, shalom. I wish you mwaka umejaa rehema and usual kindness, the grace be multiplied in all areas of your life. Wale ambao ni wanabiashara, family, ministry, hii mwaka usistruggle, usistrain, upate flow. God bless you. Karibu sana, man of God.
Amen. Amen. Hallelujah. Unusual kindness. Siwambia jirani yako unusual kindness. Are you blessed? Sasa appreciate man of God kwa makofi mazuri. Nilikuwa nimetamani hivyo usiku wa leo ya kwamba.